Taarifa zipendazo za NTV adhuhuri. Na wanafunzi 28 walikamatwa jana usiku baada ya kupatikana kwa baa tofauti eneo la Runyenjes, kaunti ya Embu. Naibu wa kamishina wa eneo la Embu Magharibi, Jane Waruingi, amesema wanafunzi hao wamezuiliwa wakisubiri wazazi wao. Maafisa walikuwa kwenye doria ya usiku wakati huo walipata wanafunzi hao kwa baa. Pia Waruingi amesema baa ambazo zinauza pombe kwa watu wenye chini ya umri wa miaka 18 zitafungwa na leseni kuchukuliwa na serikali. Wazazi wameshauriwa kuchunga watoto hasa wakati huu wa mitihani na likizo ndefu.
Watoto hata wao wajikike, wasiwe wanaingia kwa hizo vilabu ama kutangatanga ovyo ovyo. Tutakuwa hata tukiwashika wale wanatangatanga, hata we are aware, hata in the field wanakuanga. Na ile ingine ni mzazi, sababu mimi nichunge wangu, madam na wale wengine, kila mtu akichunga mtoto wake hatutakuwa na mambo kama hiyo, sababu wengi hata hawajui watoto wanatoka wako wapi.
Tumeangalia umri ni kutoka 14 years kuelekea hadi 16, 17, 18 hata 19, na wengine hata wakiwa ni 19, 18, 19, lakini hawana vitambulisho, bado wanasoma. Wengi wako kidato cha nne ambao watakuwa wanafanya mtihani, wengine wako form 3, wengine wako form 2, na wale wako kidato cha nne hakuna yule anafanya mtihani kesho. Hiyo tumeweza kuhakikisha. Wale wataanza mtihani Alhamisi ama Friday.